Kwa majina naitwa Jafari Saidina Kiwanga, au kwenye mitandao nafikiri waandishi wa habari si wageni, Mzee Malinyi. Mmenizoea kwa jina la Mzee Malinyi. Na huwa sipepesi macho, mimi huwa nanyosha tu. Cheo changu mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba Chui Temeke. Nimekuja hapa, tumekutana hapa tuwaeleze ndugu waandishi wa habari, mtufikishie hichi. Sawa, kwa TFF, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 na chama cha marefali. Kwa jinsi tunavyoonewa Simba. Sawa, tumevumilia, sasa tumechoka na marefali. Si mara moja, kwa sababu hata hizi mara zote anazochukua Yanga ubingwa, mechi nyingi sisi tunadhulumiwa na marefali. Sawa, Yanga ana mbinu nyingi zaidi za kutaka yeye kutaka ubingwa achukue, na hutumia sana marefali, kwa sababu hata hawa marefali kwa namna nyingine wengine mpaka wanakwenda wanasomeshwa na hiyo timu, kwa hiyo wanarudi kiwanjani kulipa fadhila. Tumeona mechi ya Zanzibar, wamesema wanakwenda kutufunga mara 7, tukawaambia Zanzibar hamwendi kutufunga mara, tunakwenda kuwafunga, mtake mtake, tunakwenda kuwafunga. Wakasema tunakwenda kuwafunga mara 7. Hivi tangu tumerudi Zanzibar mmewasikia wanaongea habari tumewafunga mara 6, mara 6, mnalisikia tena neno hilo? Sio wamenyamaza. Na tumekwenda kule tukawafunga kweli, ila waamuzi tu kwa mipango yao, akiwemo na Kayoko. Kayoko tulimkataa kabla tujaanza, hatumtaki Kayoko kwenye mechi zetu, ameshatuumiza mara nyingi. Wakang'ang'ania, wameng'ang'ania kumweka Kayoko awe ni mwamuzi wa akiba. Sawa, mshika kibendera analikataa goli zaidi, halina ubishi. Na wao wenyewe TFF wamekuja na wao bodi ya ligi wamekubali kwamba wanamfungia yule mshika kibendera na mwamuzi kwa kulikataa goli halali la Simba. Lakini bado wanapowafungia Simba hatufaidiki, tushaumizwa. Kesho wanarudi. Arajiga jana mmeona mpira aliochezesha jana. Mimi nilipomwona Arajiga tu kiwanjani niliwaambia watu pale tulipokaa kwamba hapa leo matokeo yatakuwa magumu, huyu hafai. Hafai kabisa, hafai. Kesho tuumiza mara nyingi na Yanga mechi mbili. Hiyo Azam mechi ile ya Soa pale alikuwa yeye siku ile pale katufanyia mambo ya ajabu. Sawa? Anatoa kadi, wengine wanafungiwa kwa ajili yake yeye. Na kweli mmeona penalty zaidi ya Libasse Gueye. Haikuwa na ubishi. Hata ukimpelekea Kolina sasa hivi kuwasiliana naye Kolina, embo hili inatakiwa nini? Atakwambia Kolina, hiyo penalty zaidi haina ubishi. Anakataa, anajifanya haoni na mshika kibendera wake. Sasa tunachoweza kusema wana Simba wote Tanzania kuanzia sasa hivi, TFF, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 na chama cha marefali, Arajiga hatumtaki, Kayoko hatumtaki kwenye mechi zetu, huyu Alisasi hatumtaki kwenye mechi zetu. Ndio wanaotuumiza, wanatumika na Yanga zaidi kabisa, wanatumika na Yanga ule kuficha. Hatuwataki. Kama mtang'ang'aniza kucheza mechi za Simba, sisi kama wana Simba sasa tunasema hivi, dini tutaacha pembeni kwanza, tutakuwa kama kina Boca Juniors huko Brazil huko. Pambano litakuwa liishi. Akichezesha huyu pambano aliishi. Hatushindwi. Hatushindwi umatuli kuingia kiwanjani, tukamchomoa refari, tukatoka naye. Tukaenda kumalizana naye. Basi we point toa tu, lakini tunataka heshima iwepo, haki yetu ilindwe, marefari wafuate sheria 17 za mpira. Sawa? Hatufichi, tunawaomba hao marefari hawa na wengine au sio wengine waliokuja sasa hivi. Huyu Mwinchui naona amepewa adhabu ile, na wao atajifundisha, ajifundishe. Na yeye akiwemo ataingia vile vile. Kwanza amekuwa mzee, hata kukimbia hawezi kufikia matukio. Ndio mara ya kwanza kuta refari mzee namna ile. Tunawaomba TFF, chonde chonde TFF, msitake ubaya wana Simba. Sisi ni mashabiki bora Afrika. Sasa kama mnataka kutufutia hii sifa yetu ya ushabiki bora kwa sababu ya kuitafuta haki, sisi tutaachana na ile la ushabiki bora ili tupate haki yetu. Hatushindwi. Tunawaomba marefali, nendeni mkachezeshe 17 kwenye mechi za Simba. Sio kutumiwa mwaka huu kama ubingwa mtu achukue kwa nguvu zake mwenyewe. Na hatushindwi. Ubingwa bado, tutapambana mpaka mwisho. Nakumbuka hapa 2003 mpaka asubuhi, mpaka saa 9, mpaka saa 10 tuko pale Morogoro uwanja wa Jamhuri. Sisi ni washindi watatu tukimaliza mechi. Huyo nyuma mwiko yeye bingwa kaenda na kanga Mbeya, anakwenda kucheza Prison. Vijana wanacheza na Mtibwa wanacheza kule. Huyo Yanga akitoa draw, Mtibwa akishinda bingwa. Mimi siwezi kuwa bingwa. Matokeo yake mpira ulichezwa, Saa 12 moja kasoro Simba bingwa. Sawa, Simba bingwa. Sasa ili hapa hizi point tatu wala hatuna shida nazo. Tunapigania haki yetu na Simba, tupigania haki yetu. Mwaka huu si mabingwa tu. Hakuna kutuzuia. Sisi mabingwa tu. Tupiganie haki yetu. Marefali, refali yeyote anaionea Simba kuanzia sasa tumalizane naye. Tunaona huko Kongo wapi marefa tunashikisha adabu kwa sababu imefikia sasa hatua refali akijona hajamaliza nyumba anasubiri mechi ya Simba tu. Mechi ya Simba nitamaliza nyumba yangu, au nitanunua gari, mkopo wa gari nitamaliza mechi ya Simba. Tumekuwa wakimya mno. Tumekuwa wakimya mno. Unajua kuna wakati haki yako ukiidai kwa sheria, ukiidai kwa amani, ukiona haiwezekani, unataka utumie nguvu ili haki ili irudi na heshima iwepo. Tunatakiwa na Simba tusimame wima viwanja vyote Tanzania sasa hivi. Sawa, kwa sababu tumeona bodi ya ligi, TFF, kamati ya 72 na chama cha marefali kinatumika na nyuma mwiko. Tangu ameondoka Umande chama kuwa mkatibu wa chama cha marefali. Sasa hivi sisi tunaonewa tu. Huyu katibu wa chama cha marefali alikuja sasa hivi anajifanya kama pamba anaziba masikio. Hata tunamwambiaje? Sisi tutamuonyesha, hatusiti kitu hicho. Mmeona mechi ya jana inafanywa kabisa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Mohamed Nasoro alikuwa CEO wa Yanga. Alikuwa CEO? Hapana, CEO wa Azam. Sawa, tunacheza na Azam. Kamnganiza Arajiga. Sikatengeneza mazingira kwamba hawa safari wamekuja kutufunga, wanakuja kutufunga. Hatutapata bahati kama ile ya uwanja wa Taifa. Kwa sababu usajili huu unalipa. Na kweli tulikuwa tunawafunga jana. Mwamuzi anafanya uhuni ule pale. Kwa hiyo kwenye sheria 17 za mpira Simba, sheria ya penalti Simba hana hiyo. Iwe tufanyiwe sisi sawa, iwe kwa sisi imefanyika, hata mtu akufanyia penalti akidondoshwa atatolewa penalti Simba afungwe. Sasa tunaomba marefali, chonde chonde marefali. Hatutaki ugomvi. Tunataka twende viwanjani tukaangalie mpira kwa usalama, turudi kwa usalama. Tunaitaka sana amani. Chonde chonde tunaomba marefali, chonde chonde tunaomba Waziri Makonda ukae na watu uongee nao. Hatushindwi kumalizana na marefali. Hatushindwi kumalizana na marefali. Litakalokuwa na liwe tutajita.
Laiti ingekuwa upande ule tulicheza nao sisi jana, ile penalty angetoa. Au upande mwingine huo penalty ile angetoa. Kwa hiyo tunampa onyo. Na sio onyo, hatumtaki. Vinginevyo tutachukua hatua nyingine ambayo tutajua sisi wenyewe, hata kwa ndumba. Mimi nasema tutampiga kipapai atakaa nyumbani kwao mwaka, atakuja kutafuta sisi hapa. Tumechoka naye. Ujumbe usikate, ufikishe hivyo mkavu mkavu hivyo hivyo. Tumechoka. Yeye kama katoka Sumbawanga sio sisi tunajua tumetoka wapi, hatuwezi tumetoka wapi. Tumechoka naye. Sababu anafungiwa, anarudishwa. Sasa sisi tutamfungia moja kwa moja. Maana hayakuja kwa maagizo, maana sasa miaka 10, miaka 10. Na kweli nia miaka 10 yao inatimia. Hata refa lazima refa namba 2 alikuwa msaidizi wake. Zaidi aliona sasa penalty iko zaidi kabisa. Anaangusha nani wingi wetu yule. Kashindwa kumwambia refa kuonyesha kibandika kama bwana hii ni penalty. Kwa sababu lao lote moja. Toka kwa utao ushapata maagizo. Maagizo haya sisi tutayafanyia kazi. Na sio kwa huyu peke yake. Yoyote atakayekuja kutufanyia Simba hilo, sisi tutamkalia kitako. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana na msikate neno hata moja, lipekeni hivyo hivyo zima zima. Kama yeye anafungiwa miezi 6 mwaka anarudishwa, sisi tutamfungia, atakaa kwao huko Rukwa, hata kuja tena Dar es Salaam kuchezesha hapa. Jana unajua kabisa tukifunga sisi jana au kutoka draw tayari wale wanatakao watakuwa wamesimama pale juu. Hiyo ndio lengo lao. Ile miaka 10 wanataka au miaka 20 wanataka, hiyo imetimia pale pale. Kwa milango ilikuwa ndugu waandishi habari, kwa ndugu kiongozi huyo, mwamuzi huyo Ndalagige, mambo anayotufanyia. Vinginevyo asichezeshe mechi ya aina yoyote ya Simba. Yoyote ile. Hata kuwa reserve wa refari asiwepo, hatumtaki. Au awe kabisa siku hatumtaki. Mimi langu ni hilo tu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ahmad Rashid Msabaha, ni mzee wa Simba na vile vile nishawahi kuwa mwenyekiti wa tawi la mpira pesa na bado niko tawi la mpira pesa. Ndugu waandishi habari, tunashukuru kwa mwito huu mmekuja kutusikiliza hapa video vyetu wana Simba. Kama walivyotoka kuongea wana Simba wengine waliopita hapa, mimi bado nitagusia pale pale. Nadhani kuhusu huyu Ndalagige ambao tayari nadhani alishakula kiapo kwa mechi zote za Simba aweze kufanyia unyama. Na kilio kikubwa mimi bado napeka kwa mwenye rais wa TFF bwana Zakaria nani Karia. Karia kwa kauli yake mwenyewe akiwa mwenyekiti, akiwa rais wa TFF alishazungumza kuwa ndani ya madaraka yake watu anayefanya nani uongozi wake yeye ni Young African. Mimi labda nitaje tu, sio baba kuficha. Alishazungumza kwa kinywa chake katika watu wanaofaidi utawala wangu mimi basi ni Young African, nawasaidia kwa 100%. Watu wengine wanasema Karia Simba. Karia sio Simba, Karia ni Coast bwana. Sio Simba. Ile kwa upande wa Pindo hao tuliwataja. Angalia mwamuzi wake alifanya jana, kitendo alichofanya jana. Laiti ingekuwa upande ule tulicho nao sisi jana, ile penalty angetoa. Au upande mwingine huo penalty ile angetoa. Kwa hiyo tunampa onyo. Na sio onyo, hatumtaki. Vinginevyo tutachukua hatua nyingine ambayo tutajua sisi wenyewe, hata kwa ndumba. Mimi nasema tutampia kipapai atakaa nyumbani kwao mwaka, atakuja kutafuta sisi hapa. Tumechoka naye. Ujumbe usiokate ufikishe hivyo mkavu mkavu hivyo hivyo. Tumechoka. Yeye kama katoka Sumbawanga sio sisi tunajua tumetoka wapi, hatuwezi tumetoka wapi. Tumechoka naye. Sababu anafungiwa, anarudishwa. Sasa sisi tutamfungia moja kwa moja. Maana hayakuja kwa maagizo, baki sasa miaka 10, miaka 10. Na kweli nia miaka 10 yao inatimia. Hata refa lazima refa namba 2 alikuwa msaidizi wake. Dhahiri aliona sasa penalty iko dhahiri kabisa. Anaangusha nani wingi wetu yule. Kashindwa kumwambia refa kuonyesha kibandika kama bwana hii ni penalty. Kwa sababu lao lote moja. Toka kwa utao ushapata maagizo. Maagizo haya sisi tunafanyia kazi. Na sio kwa huyu peke yake. Yoyote atakayekuja kutufanyia Simba hilo, sisi tutamkalia kitako. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana na msikate neno hata moja, lipekeni hivyo hivyo zima zima. Kama yeye anafungiwa miezi 6 mwaka anarudishwa, sisi tutamfungia, atakaa kwao huko Rukwa, hata kuja tena Dar es Salaam kuchezesha hapa. Yaani unajua kabisa tukifunga sisi jana au kutoka draw tayari wale wanatakao watakuwa wamesimama pale juu. Hiyo ndio lengo lao. Ile miaka 10 wanaitaka au miaka 20 wanaitaka, hiyo imetimia pale pale. Kwa milango ilikuwa ndugu waandishi habari, kwa ndugu kiongozi huyo mwamuzi huyo Ndalagige, mambo anayotufanyia. Vinginevyo asichezeshe mechi ya aina yoyote ya Simba. Yoyote ile. Hata kuwa reserve wa refari asiwepo, hatumtaki. Au awe kabisa siku hatumtaki. Mimi langu ni hilo tu. Asante sana.